Sasa ikiwa Qur'ani si maneno ya Mwenyezi Mungu, ukaenda kwa Qur'ani ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakwambia itakuwa iye maneno ya Mtume wakati Mtume hakusoma zitabu zilizotangulia, kwa hajui kusoma wala hajui kuandika. Itakuwa iye mtu awe ni hodari kuandika na kusoma wakati hajui kusoma na kuandika, na itakuwa iye mtu atunge kitabu anene ni maneno ya Mwenyezi Mungu wakati hakusoma zitabu zilizopita akatukua mfano kufananisha. Kwa hivyo hii ni dalili kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumjalia mtume kuwa si mwenye kuandika na kusoma ni kwa sababu ni sifa kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwetu sisi kutojua kusoma na kuandika ni aibu kubwa, lakini kwa mtume ni sifa kubwa. Mtu alikuwa hajui kusoma na kuandika, lakini zitabu zingapi zimeandikwa kwa maneno yake? Bukhari na Muslim, zitabu za hadithi, hiyo Bukhari na hiyo Sahih Bukhari ina sherehe zake kuisahihisha hiyo Sahih Bukhari, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu alikuwa hajui kusoma na kuandika, lakini zitabu zingi zimeandikwa kwa ajili yake. Lakini kwetu sisi usione kuwa basi madamu mtume hajui kusoma na kuandika basi na mimi sitoifundisha. Ni aibu kwetu sisi. Na maajabu ya mwanadamu huwa hapendi kuitwa muinga. Wewe taamali, mtu utamuita maskini atakubali, mimi ni maskini, sina kitu, sawa. Wewe atakimwambia wewe huswali, sawa, si swali lakini nitaswali. Lakini ukampa sifa kwa wewe ni muinga, wewe ni jahil, hata kama ni muinga kweli, lakini hakubali. Kwambia bana, usinitukane, mimi najua. Kila mtu dai kuwa ayua. Ndio masala ya akili ni kitu cha kikubwa sana kwa mwanadamu. Hata mtu mwandazimu ukamwambia wewe huna akili atakubali, kwamba nina akili yangu. Lakini mtu ukamwita maskini, ukamwita sifa zote zile atakubali, lakini kumwambia wewe huna akili hawezi kukubali. Hata mwandazimu hawezi kukubali ukimwambia wewe mwandazimu huna akili. Kwambia mimi na akili yangu. Na siku mwandazimu akakubali, akamwambia kweli mimi sina akili, basi huyo akili yake sharudi, ni mzima. Kule kukubali kwa ana akili, basi huyo akili yake sharudi.